Unaangalia Ebeneza TV.
Amen, amen, amen. Na sasa baada ya hapo maaskofu kutoka CPCT tafadhali karibuni. Na listi hapa ndefu na haikupangwa kwa umuhimu, si wote ni muhimu. Kwa hiyo subiri tu, na wewe inawezekana na wewe utakuwa kwenye listi. Wakati wanakuja niseme hivi, sababu tulishasikia historia ya baba, vipo vitabu hivi ambavyo vimeandikwa na vinakava kwa kiasi kikubwa sana taarifa mbalimbali za huduma ya mchungaji na Profesa Ranwell Mwenisongole. Vinapatikana, vimewekwa kwenye karibu kila kona. Kwa hiyo na ni shilingi 5,000 tu, yaani bei ya kurudisha tu gharama ya kuchapa. Vinapatikana. Ondoka na nakala yako, ina mambo mengi ya kujenga. Amina. Baada ya CPCT, wazee wetu wa imani watakuja wakiongozwa na Mzee Kiwia. Na kutoka CPCT, mnenaji wetu atakuwa ni makamu wa mwenyekiti Askofu Shega. Tafadhali.
Yesu. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kama mlivyoambiwa, mimi ni makamu mwenyekiti wa baraza la maaskofu wa CPCT au tuseme Council of Pentecost Churches. Mwenyekiti ameshindwa kufika, amepata shida, nafikiri ametoa taarifa. Pole sana askofu kutoka mbali, pole sana rafiki yangu pale Askofu Mwiche, pole mama, Mungu akupe nguvu. Pole vijana na vijana wengine wote, Mungu awape nguvu sana. Poleni kanisa zima pamoja na dhehebu lote la TAG. Mungu awatie nguvu. Nasimama kwa niaba ya baraza la makanisa ya Pentecoste. Mimi kama makamu mwenyekiti ninawakilisha baraza zima, TAG ikiwa pia wanachama katika hilo. Tuna utaratibu wetu wa kutoa pongezi, wa kutoa zile rambirambi. Kwa hiyo tutatoa zile rambirambi zetu kwa utaratibu wa baraza linavyofanya. Na zaidi ya yote, na ndugu zangu hapa tuna viongozi wawili kutoka kwenye bodi ya wadhamini. Hapa tuna mwenyekiti wetu wa CPCT Dar es Salaam, na hapa tuna askofu katika baraza lile la maaskofu taifa, Askofu Mwambigija kutoka Church of God of Prophecy. Kwa hiyo tumefika, tumewakilisha ujumbe kamili kabisa. Jambo moja ambalo nataka kusema, Mungu alinipa neno asubuhi kwa ajili ya kanisa hili la CCC. Nashukuru Mungu amemtumia askofu mkuu Dr. Mtokambali, ametaja hilo neno, lakini mimi nilikuwa nimepewa. Kwa hiyo naona ulikuwa ni uthibitisho wa neno la kinabii. Ni kwenye Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Mungu anasema niwaambie hivi, Askofu Profesa Ranwell Mwenisongole yeye amevipiga vita vizuri vya imani, mwendo ameumaliza, imani ameilinda, sasa anakwenda kupokea taji. Ninyi fanyeni kama yeye. Asubuhi kabisa Mungu akaniambia kawaambie hilo neno. Ranwell amepiga vita vizuri vya imani. Kanisa hili la CCC, mkapiga vita vizuri vya imani. Mungu anajua kwa nini amesema hivi.
CCC, mkapige vita vizuri vya imani, mkaumalize mwendo na muilinde imani. Mungu awabariki.
Asante sana Askofu Shega kwa ajili ya salamu hizo na jumuiya ya CPCT.
Ya kwamba tunachochea wafanye kazi vizuri zaidi kwa kuwaombea wapate nguvu na maarifa na hekima ili wafanye kazi vizuri, ndiyo maombi yetu. Msione mambo yanakwenda mnadhani yanakwenda hivi. Ni maombi ya wateule. Nchi inaendelea kwa sababu imeshikwa na watumishi wa Mungu, wanamuomba Mungu awape hekima na maarifa na nguvu waweze kuliendesha taifa letu.
Unaangalia Ebeneza TV.